Mmoja ndio mkeo afu hujui. Ndio yako hivyo maisha kaka. Ila sababu sisi hatuamini kwenye kadari za Mwenyezi Mungu. Sababu tunapupa wanadamu. Huwa tunapenda jambo unapotaka wewe. Pengine labda watu wanakusema sana, kwa hiyo wanataka uwaprove watu kwamba mimi jua kwamba acha Mwenyezi Mungu aandike kitimie kile ambacho kwa wakati wake utapofika. Kwa hiyo Mungu akisema kwamba wewe utaoa, utaoa tu. Nani anajua mwenyewe Mungu utamuoa tu. Ndio nakwambia hapo ulipo wewe, saa nyingine hizi mic hizi kuna mtu shamuoji sana, afu kumbe ndo mkeo.
Si ndio?
Na watoto watatu na hujui, sasa una watoto watatu tuzaa naye.
Sawa sawa.
Yupo.
Sawa.
Ricardo ananifanyia interview.
Si ndio?
Sasa umeona vizuri eh?
Sawa.
Kwa ndo maisha. Kwa hiyo utakuwa ni wakati mifano hayo unakuta kuna watu wengi tulikuwa tunawatazama kwenye ma TV, tunasoma kwenye magazeti. Leo hii tupo nao karibu. Kuna watu walikuwa wanaona wanawake wanafuatilia mapenzi yao wanawake na wanaume zao. Leo hii ndio wapenzi wao.
Sahihi.
Muone hiyo ni hubil hawali, mpenzi wa mwanzo. Kila iliyoandikwa kwamba utakutana naye basi utampata tu. Kwa hili jambo Mwenyezi Mungu alishaliandika.
Si ndio?
Ndio maana leo hii tusishangae watu kuoana, si kitu cha ajabu. Shamba mzuri eh? Diamond star, Zuchu star, na asikwambie mtu bwana. Mwenyezi Mungu anaahidi vitu viwili tu kwenye ndoa. Mawaddatani wa rahma, mapenzi na huruma. Kwa hiyo ukiona mtu yote anapendana na mwenzie, basi usishangae kufunga ndoa. Sababu kwenye ndoa ni vitu viwili, mapenzi na huruma. Sasa wale wapendani kwani?
Tunaona.
Hawahurumiani.
Tunaona.
Sasa lipi la ajabu?
Hakuna.
Basi.
Mimi nafikiri
Hongera kaka.
Asante sana.
sawa, mimi nafikiri tumalizie, tushazungumza mambo ya ndoa, tushazungumzia Mbosso.
Jamani, naomba niwe nyumbani. Thank you so much.
Tunamalizia hii ya Ricardo.